Zangu wakuu wa idara, nimefurahi, nimefuatilia taarifa zenu wakati nakuja tu Mafia, nikasema ngoja niangalie, kwa sababu halmashauri ndio roho ya wilaya. Na bahati nzuri niseme au bahati mbaya, sijui nitaisemaje, tangu nimeteuliwa sijawahi kufanya kazi kwenye halmashauri moja, sijawahi. Na hata huko nilikotoka na nimetoka kwenye magereza yalikuwa matatu, na gereza moja lilikuwa inalisha mikoa sita. Kwa hiyo halmashauri kama ikiwa moja, huwa naonaga kwenye changamoto moja. Kama halmashauri ikiwa moja, kama watumishi hawako vizuri na mkurugenzi kama hayuko vizuri, wilaya yote inayumba. Sehemu ambazo kuna halmashauri mbili tatu, kama halmashauri moja haiko vizuri, ile halmashauri nyingine ambayo iko vizuri inaibeba ile nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia Mafia wanajibeba. Niseme ukweli, mimi naongea nanyoka, niseme ukweli, watumishi wa Mafia mko vizuri. Nimefuatilia mko vizuri, msije mkabadilika. Na nifuatilia mpaka miradi iko vizuri, nimefuatilia, nimesoma ile profile yenu yote ya halmashauri. Kwa hiyo sitamani, nasikia sikia tu huko kama ambavyo ulipewa pole wakati unaulizwa tukupe pole au unaenda Mafia. Na mimi maswali yao mengi hapo, na pole ni nyingi kuliko hongera. Sijui wanatoa pole kwa sababu gani, sijui. Lakini kwa mimi kama baba yangu alivyoniita Aziza Ali, mimi ni mtu wa pwani. Nikasema hapa samaki amerudi baharini sasa. Mimi ni mtu wa Kilwa, kwa hiyo sikuwa na mashaka na kuja Mafia. Mazingira ya Kilwa na Mafia yanafanana. Kwa hiyo wakati nakuja Mafia nikasema narudi nyumbani. Na kuna tuvinasaba tudogo kwa mbali kwa upande wa mamangu. Kwa hiyo mtu akinipa pole namshangaa. Huyu ananipa pole ya nini? Kwani Mafia kuna nini mpaka pole mtu napewa? Lakini nikuhakikishieni watumishi, usifikirie kuondoka Mafia. Mafia ni mji unaochipukia. Mafia ni mji ambao ukifanya kazi utaonekana kwa urahisi. Sawa ndugu zangu? Ehe. Lakini wakuu wa taasisi mko hapa, nimewakilishwa na meneja wa uwanja wa ndege, ni kuhakikisheni ushirikiano wa hali ya juu, tena wa juu sana. Nafikiri labda kama mliwasiliana na wakuu wa taasisi walikotoka watakuwa wamekwambieni. Mimi Mheshimiwa Sumaye, swala la Mwenge silifanyagi peke yangu, na huwa linabebwa na wakuu wa taasisi. Sijui kama wanabeba halmashauri, lakini kule Mwenge huwa anabeba wakuu wa taasisi. Sasa tutashiriki, tutajadiliana tuone tutaendaje. Lakini yote kwa yote tunataka watu kila mmoja afeel, ajione yeye ni sehemu ya kitu fulani ambacho kipo. Ndugu zangu watumishi wa ofisi ya mkuu wa wilaya, mimi nawaahidini ushirikiano, lakini huwa nawaambia kwa sababu tutakaa kwenye vikao vyetu vya ndani, nyinyi sisi ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais akitoka Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ofisi ya mkuu wa wilaya ni kama ikulu ndogo. Tunatamani sana ofisi yetu iwe ndio kimbilio, iwe kimbilio la wanyonge. Kwa sababu ukiona mtu anatoka kwenye ofisi zote anakuja ofisi ya mkuu wa wilaya, ujue wewe kashindikana, kashindwa kote huko, kwa kaja kutafuta suluhu pale. Kwa hiyo natamani nyuso zenu zianzie furaha tangu mtu anapoingia. Ukimfurahia anaona kabisa tatizo langu hapa limekwisha. Mengine tutaongea ndani. Ndugu zangu mwekezaji, mimi niko pamoja na nyinyi. Sitaki kuongea mengi sana niliyofanya Mbinga. Tutaongea huko kwenye makabidhiano kule nitakapokwenda. Lakini mimi ni muumini wa uwekezaji. Nilifika Mbinga sikukuta hoteli. Watu walikuwa wanapitiliza wanaenda Nyasa kulala. Wanaenda Nyasa afu wanarudi Mbinga kwa sababu pale ndio palikuwa pamechangamka sana. Kasema hapa tunafanyaje sasa, hoteli hakuna? Hebu tuangalie tunafanyaje. Tukapambana pale, tukampata mtu ambaye ana kinasaba kidogo na Mbinga na Nyasa, yeye anatokea Nyasa kwa Lipalamba. Tukamshawishi sana yule mtu. Ikabidi nikatoka Mbinga mpaka Dar, tukaja tukaongea, Una uhakika DC wageni watalala? So mimi nakuja kwa ikala yangu afu watu hawaji kulala. Nikamwambia wewe wasipokuja kulala njoo pale pale ofisini mwambie DC nimeweka hoteli hakuna aliyelala. Nikamwambia kwa sababu wananchi wa Mbinga wana hela hawana pa kuzitumia. Wanaenda Dar, wanaenda sijui Nyasa huko wana. Kwa hiyo ni bora ulete uwekezaji pale. Akaniambia nitafutie kiwanja. Tulitafuta kiwanja tukapata. Alijenga pale hoteli ya bilioni 2.6 ambayo kwa ukanda ule ndio kubwa niseme kwa sasa, na akajenga na ukumbi wa bilioni 1.6. Kwa hiyo sasa hivi hadi mkoa wanakuja kufanyia sherehe pale Mbinga. Kwa hiyo kuna vitu vingi sitaki kuvieleza hapa, ni vile ambavyo sisi tutakaa pamoja tuone tutaiendeshaje Mafia, lakini mimi peke yangu siwezi bila nyinyi. Kamati yangu ya usalama najua mshaulizia huko, mmeshasikia mengi. Mshasikia mengi sana, mengine tutazungumza kwenye vikao tukikutana wenyewe kwa wenyewe, lakini nawaahidi ushirikiano wa hali ya juu sana mno. Lakini kikubwa zaidi, wana Mafia, sisi viongozi tunakuja na kuondoka. Leo si ameaga hapa Mheshimiwa Sumaye, mimi nimekuja na mimi itafika muda nitaaga. Kila atakayekuja, hata wakuu wa idara sio kwao hapo, watakuja wataaga. Sisi ndio wenye Mafia. Mwenyekiti wa CCM ndio mwana Mafia, mwenyekiti wa halmashauri mwenye Mafia, madiwani ndio wenye Mafia, sisi wananchi, viongozi wa dini, sisi wenye Mafia. Naomba tushirikiane na viongozi ambao sisi tunakuja na kuondoka, tuijenge Mafia ili tukitoka tuache athari. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Mungu akutangulie sana mheshimiwa, uende salama na ukahudumu salama.